Maisha bora, maisha bora, ye. Zanzibar yang'ara, yang'ara, aye.
Zanzibar Maisha Bora Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali iliyoanzisha mwaka 2021 na kuanza shughuli zake rasmi mwaka 2022 kwa lengo la kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, hususan ajenda ya nahodha wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kufikia maisha bora kwa kila Mzanzibari. Mheshimiwa Mama Mariam Mwinyi, tunakupongeza sana kwa maono yako yaliyotukuka kwa kuanzisha taasisi hii ya Zanzibar Maisha Bora Foundation. Mama Mariam Mwinyi oye! Mnamo mwezi Julai mwaka 2021 ukiwa na msarifu ulizindua taasisi yako ya Zanzibar Maisha Bora Foundation sambamba na kuongoza matembezi kama haya kutoka Kiembe Samaki hadi uwanja wa Mao Zedong uliopo Kikwajuni mkoa mjini Magharibi. Katika uzinduzi huo ulielekeza kuwa vile vile taasisi ya Zanzibar Maisha Bora Foundation inalenga kuimarisha afya za wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Tukuandalie ratiba kuendesha mazoezi kila wilaya ambayo yalikuwa yanafanyika kila mwisho wa mwezi. Matembezi yaliendeshwa kwa mafanikio makubwa sana, ambapo ulipokuwa ukitembea wananchi walijitokeza kwa wingi kuambatana na wewe katika matembezi hayo kama ilivyo leo. Programu hii sasa ambayo utaizindua leo tumeamua kuipa jina la Mariam Mwinyi Walkathon. Mheshimiwa mgeni rasmi, programu hii iliyopewa jina la Mariam Mwinyi Walkathon ina malengo mahususi ambayo mwaka huu tunakusudia kuimarisha afya za wananchi. Programu hii italenga kuendesha kambi za matibabu itakayozunguka katika wilaya na mikoa yote ya Zanzibar. Kambi zitaendeshwa mara moja katika kila robo mwaka ili kuwafikia wananchi wengi zaidi, yakiwemo makundi maalum ya watoto, vijana, wanawake, wanafunzi, wazee pamoja na wananchi wote wenye mahitaji maalum. Na shughuli zitakazofanyika ni kama zifuatazo: huduma za uchunguzi wa afya ya msingi kwa maradhi yanayoambukizwa na yasiyoambukizwa, huduma za vipimo na matibabu zitakazotolewa kwa wananchi bila ya malipo yoyote, ikiwemo kutoa huduma ya chanjo ya UVIKO-19 na chanjo za watoto, yani routine immunization, kupitia mradi tunayoshirikiana na Wizara ya Afya. Na hadi kufikia mwezi huu wa 8, Mheshimiwa, tumeweza kuchanja watu 103,408 kati ya watu 122,560 ikiwa ni sawa na asilimia 88.4. Nikisema asilimia 88.4, naomba nisisitize Mheshimiwa, namaanisha kati ya wale watu wote wanaotakiwa kuchanjwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nashukuru sana kwa kunisikiliza na kutakia kila la heri katika kufanikisha shughuli yetu ya siku 3 ya kampeni ya Afya Bora Maisha Bora. Mungu atujalie afya njema. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Zanzibar maisha bora, maisha bora, ye. Zanzibar.